Kweli, amesema mgongo uko unafanyaje?
Mgongo ulikuwa unaniuma. Sasa hizi tunaona naweza kufanya mwenyewe.
Ulikuwa unatuamini sisi kaka?
Hapana.
Alikuwa hatuamini huyo. Ulikuwa unafanyaje?
Nimeona, sikutaka kuamini kwa kweli.
Naomba uambie kabisa watu. Ulikuwa unatuamini?
Sikutaka kuamini baada ya kuona hivi, lakini nimefanya hili zoezi na najisikia saizi niko vizuri na naweza kuinama vizuri kabisa hivi bila shida.
Hakika ni uhakika.
Nashukuru sana. Huduma.
Shukrani sana bosi.
Right now that you can get instant relief by just stimulating a specific point in your feet. Foot reflexology has been around for ancient times, much longer than medicine or anything you could ever imagine. And it's proven that by stimulating points within the feet has a direct correlation to different parts within your body. But for our purpose, I like to share the points in the spine, because if you're having pain, particularly in your neck, your mid-back, your lower back, there are points that you can see on the chart that correlate to those specific areas. So you see the spine right here, the neck, mid-back, lower back, and the pelvis. If we take that same spine, as you can see in the picture right here, that same spine goes along the medial or inside part of your foot. That's on both of them. The first vertebrae, called the atlas, starts right below the big toe, and it makes its way down the spine all the way down to the bottom of the foot.
Nilikuwa siwezi hata kukaa.
Kweli
Sasa hivi naendelea vizuri. Nimeanza jana tu na leo siku ya pili, lakini niko vizuri.
kukanyaga mkeka, pole sana.
Nakanyaga vizuri, natembea vizuri, sasa hivi naweza kukaa.
Kwa hiyo hii ni jasho kukanyaga mkeka. Hebu tuende, ulikuwa unakanyagia wapi? Pole, unatokea sehemu gani? Madale. Pole. Unajua kuna watu hawaamini.
Dakika 40 nimekimbia, dakika 43.
Juzi ulikuwa huwezi kutembea ama?
Yaani kukanyaga kwanza, yaani nilikuwa mpaka nisikilizie. Kukaa kwenye kiti nilikuwa siwezi.
Kukaa kwenye kitu ulikuwa huwezi. Ah, ndo mnakanyagia hapa.
Nilikuwa siwezi. Tena kama haelewi au anafanya fanya hivi kabisa.
Au anafanya hivi.
Asiogope. Anakimbia na viachie kabisa.
Haumii miguu.
Unaumia, lakini ndio hivyo mazoezi yenyewe.
Umekanyaga dakika ngapi hapa?
43.
Dakika 43.
Nilianza saa 10 na dakika 53. Nimetoka hapo saa 11 na dakika 41.
Jasho kweli kweli. Kwa hiyo unasema ulikuwa huwezi kukaa? Jamani pole.
Namshukuru Mungu naweza kukaa sasa.
Juzi, hongera sana.
Pembeni yake hiyo ni fimbo. Alifika hapa hawezi na hajiwezi kutembea peke yake, alikuwa anasaidiwa na ndugu wanaomhudumia katika hali ya kusimama, kutembea, huku akijisapoti na hiyo fimbo yake pembeni. Lakini sasa anaweza kabisa kutembea mwenyewe. Ni jambo zuri, tunasikia faraja kubwa sana kuona wagonjwa kama hawa maendeleo yao yanakuwa makubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, asante sana. Asante sana mama yetu. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki, afya yako izidi kuimarika.
Mwambie ukweli, amesema mgongo uko unafanyaje?
Mgongo ulikuwa unaniuma. Sasa hizi tunaona naweza kufanya mwenyewe.
Ulikuwa unatuamini sisi kaka?
Hapana.
Alikuwa hatuamini huyo. Ulikuwa unafanyaje?
Nimeona, sikutaka kuamini kwa kweli.
Naomba uambie kabisa watu. Ulikuwa unatuamini?
Sikutaka kuamini baada ya kuona hivi, lakini nimefanya hili zoezi na najisikia saizi niko vizuri na naweza kuinama vizuri kabisa hivi bila shida.
Hakika ni uhakika.
Nashukuru sana. Huduma.
Shukrani sana bosi.
Geuka tena. Geuka tena mama, geuka, geuka. Soma hapa, soma hapa, soma hapa. Shika vidole, shika vidole. Shika, inama, shika vidole. Inama, nyanyuka juu. Nyanyuka juu. Ah, ulikuwa unaumwa nini na nini kabla ya kupita kwenye mkeka hapa? Ulikuwa unaumwa nini na nini, mwambie na umepona nini na nini, unajisikiaje?
Eh, ausikii babu tena.
Kichwa
Eh.
na kichwa je? Kimeachia. Ulikuwa umekunywa dawa kwanza?
Ah, ah.
Na ulikuwa ukinywa dawa bado kichwa kinarudi. Sasa kichwa utakipata tena kwa sababu ya mkeka tiba. Umeona? Hichi ndio kitu ambacho kinahitaji kukamilika kwenye mfumo wako. Yes, Dr.
Na hawa watu wa mkeka tiba, nimetumia matibabu ya mkeka huu mara moja tu, lakini matokeo nimeyaona. Namshukuru sana Mungu.
Na naombea Mungu awabariki, wazidi kusaidia watu wengine na matatizo kama haya.
Asante mama, tuwasaidie jamii.
Sawa sawa, nashukuru sana jamani. Huu ni mkeka tiba, huu ni mkeka tiba, ni miujiza ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea.
Tunasaidia jamii tu.
Inasaidia sana jamii, na mimi namshukuru Mungu. Yani leo hii nimeweza kuinama, nimeweza kupiga deki kwa matibabu tu ya muda mchache. Nashukuru sana jamani, Mungu awabariki sana na mzidi kutusaidia.
Asante sana mama. Asante sana.
Asante sana, nashukuru sana mwanangu.
Asante pia. Asante.
Na hawa watu wa mkeka tiba, nimetumia matibabu ya mkeka huu mara moja tu, lakini matokeo nimeyaona. Namshukuru sana Mungu na naombea Mungu awabariki, wazidi kusaidia watu wengine na matatizo kama haya.
Asante mama, tuwasaidie jamii.
Sawa sawa, nashukuru sana jamani. Huu ni mkeka tiba, huu ni mkeka tiba, ni miujiza ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea.
Tunasaidia jamii tu.
Inasaidia sana jamii, na mimi namshukuru Mungu. Yani leo hii nimeweza kuinama, nimeweza kupiga deki kwa matibabu tu ya muda mchache. Nashukuru sana jamani, Mungu awabariki sana na mzidi kutusaidia.
Asante sana mama. Asante sana.
Asante sana, nashukuru sana mwanangu.
Asante pia. Asante.